Spika, kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa mbunge, amekuwa akifuatilia kwa ukaribu sana maendeleo ya miundombinu ya barabara katika jimbo lake. Kuhusu swali lake la kwanza, barabara ya Ndelema Kanyamzaya na Ndelema Mbembano, katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali ilitenga milioni 93.139 ambapo ilichonga kilomita 9, lakini pia kilomita 2.5 ziliwekwa changarawe na iliwekwa kalvati moja, ilijengwa kalvati moja na mtaro wa mita 200 pia ulijengwa. Katika mwaka wa fedha 2023/2024 serikali imetenga milioni 22.26 kwa ajili ya kutengeneza barabara ya Lusaka Kizumbi kwa urefu wa kilomita 4. Lakini katika mwaka wa fedha ujao 2024/2025 serikali imetenga milioni 35.2 kwa ajili ya kuendelea kurekebisha barabara hii na hasa matengenezo ya kipande kile cha Ndelema Kamnyazia. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali inaendelea kutoa fedha kuhakikisha inarekebisha miundombinu ya barabara hizi.
Mheshimiwa Ndulana.
Lakini kuhusu swali lake la pili ambayo ameuliza barabara ya Liwel ya Mvula katika kata ya Kapenta ambayo barabara hii ina urefu wa kilomita 15.7. Katika mwaka wa fedha 2024/2025 serikali imetenga milioni 400 kwa ajili ya kuifungua na kuitengeneza barabara hii kwa urefu wa kilomita 5.8 ikiwa ni awamu ya kwanza, na marekebisho hayo yatafanywa katika kijiji cha Kikwale kuelekea Liweliamvua. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali inatambua umuhimu mkubwa sana wa barabara hii hasa katika kilimo cha mpunga, na serikali itaendelea kutenga fedha kuhakikisha inaboresha miundombinu ili kutokukwamisha uchumi wa wananchi na hasa kwenye shughuli za kilimo.
Mheshimiwa Ndulana.
Je, serikali ina mkakati gani wa kujenga upya daraja lililopo katika eneo la mashine ya maji lililosambaratishwa na mvua za El Nino ambalo linaunganisha kata za Kibata na Kipatimu?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua kwamba mvua za El Nino zimeleta madhara makubwa sana katika miundombinu hasa ya barabara, na serikali tayari ipo kazini, inaendelea kufanya tathmini kubaini yale maeneo ambayo yameharibiwa, miundombinu imeharibika sana na mvua, ili sasa serikali iweze kutafuta fedha na kuhakikisha kwamba inarejesha miundombinu hiyo. Na hasa kwa wakati huu pia serikali inachukua hatua za kidharura kwenye yale maeneo ambayo mawasiliano yamekatika ili kuhakikisha inarudisha mawasiliano. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali ipo kazini na itafanya jitihada ili kuhakikisha kwamba inakuja kujenga daraja hili.
Asante Mheshimiwa. Tunaendelea Mheshimiwa Bonnah Kamoli.
Swali kwa Wizara ya Nishati. Mbunge anauliza, je, serikali inatoa kauli gani kwa wafanyabiashara wanaopata hasara kutokana na kukatika kwa umeme pasipo mpangilio maeneo ya Segerea?
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli hapo awali jimbo la Segerea lilikuwa na changamoto ya kukatika kwa umeme kutokana na kuzidiwa kwa kituo cha kupooza umeme cha Gongo la Mboto ambapo kuna transformer ya MVA 50. Kwa sasa hali imeimarika baada ya baadhi ya wateja kuhamishiwa kwenye njia ya umeme kutokea kituo cha kupoza umeme cha Kipawa na kwa sasa wanapata umeme kutoka kituo cha kupoza umeme cha Kipawa. Ili kuendelea kuimarisha zaidi upatikanaji wa umeme Segerea, serikali kupitia TANESCO inatekeleza miradi ya upanuzi wa kituo cha kupoza umeme cha Gongo la Mboto ambapo tunaweka transformer kubwa ya MVA 120 na ujenzi wa njia mpya ya kusafirisha umeme kutoka kituo cha kupoza umeme cha Ubungo mpaka Tabata ili wateja wengine wapate umeme kutoka Ubungo ambapo kuna transformer kubwa ya MVA 120. Miradi hii itasaidia upatikanaji wa umeme wa uhakika katika jimbo la Segerea. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kamoli.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, pamoja na kwamba kwa sasa wameweza kuboresha na umeme upo kwa kila siku, lakini je, serikali ina mpango gani kwa wale watu ambao wameunguliwa vitu vyao wakati umeme unazimika na kukatika, na serikali ina mpango gani kwa watu ambao sasa hivi umeme unaporudi ghafla nyumba zao zinaungua?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru kwa swali zuri la Mheshimiwa mbunge. Kwanza tungependa kuwasihi wananchi kuweka kwenye vifaa vya umeme vifaa vya kuzuia ama kupunguza nguvu ya umeme, kwa sababu wote tunafahamu umeme ukikatika ukirudi kwa kasi unaweza kuwa na madhara. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza kuchukua hatua kwa kuweka vifaa ambavyo vinazuia au vinapunguza nguvu ya umeme. Lakini kwa wale ambao wanapata madhara makubwa kama kuunguliwa nyumba na mengineyo, kama inathibitika kwamba tatizo hilo ni kutokana na hitilafu ambazo zimesababishwa na sisi au TANESCO, basi imewekwa ili waweze kupata fidia. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kakoso.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwanza nitoe nafasi ya kuishukuru serikali kwa kuleta miundombinu ya umeme wa REA kwenye maeneo yote ikiwemo wilaya Tanganyika eneo la Mishamo. Tatizo lililopo Mishamo, hakuna upelekaji wa umeme kwenye maeneo muhimu ya vijijini, hasa kwenye eneo la kituo cha afya na eneo la soko Mishamo. Ni lini mtapeleka nguzo za umeme kwenye maeneo hayo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa swali zuri. Ni mkakati wa serikali kuhakikisha umeme unaenda kwenye kila kijiji na miradi inaendelea kuhakikisha tunamalizia vijiji vichache ambavyo vimebakia. Kwa miradi ambayo ya vitongoji ambayo inabidi umeme uendelee kwenda kufika kwenye vitongoji, tayari tumeanza na miradi ya vitongoji 15 na tutaendelea na miradi mingine inayokuja ikiwemo vitongoji 4000 kwa mwaka wa fedha unaokuja, na tutaendelea mpaka kumaliza vitongoji 20,000 ambavyo tumeviweka kwenye mpango kulingana na upatikanaji wa fedha. Maeneo ya vituo vya afya pamoja na taasisi zingine katika eneo hili la Mishamo na lenyewe litaendelea kupelekewa umeme kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kawawa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza naishukuru sana serikali kwa kutuletea umeme katika wilaya yetu ya Namtumbo, na wananchi walihamasika sana kuunganisha umeme, lakini pia kuweka viwanda vidogo. Hivyo imepelekea kwamba kuonekana umeme ni mdogo, hauwezi kufikia viwango vya kuzalisha kwenye viwanda tulivyoviweka Namtumbo. Je, serikali inaweza sasa kutuongezea nguvu ya umeme kwa maana ya kuongeza transformer katika maeneo yenye upungufu wa umeme?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru kwa swali zuri la Mheshimiwa mbunge na nimpongeze kwa kazi nzuri anayoifanya pale Namtumbo. Natambua wananchi wa wilaya ya Namtumbo ni wananchi wachapakazi sana na wanajihusisha sana na kilimo. Kwa hiyo wameanzisha viwanda vidogo vingi sana kwa ajili ya kuongeza thamani katika mazao yao. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, mradi wa REA ulikuwa unalenga kupeleka vijijini na kwenye kila kijiji ulikuwa una idadi ambayo kidogo iko ndogo kwenye umeme ule wa three phase. Nimhakikishie kwa sasa tunayo mikakati ya kuendelea kuongeza nguvu za umeme kwenye vijiji na wilaya ya Namtumbo tutaiangalia kwa jicho la kipekee. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Benaya Kapinga kwa niaba ya Mheshimiwa Ntara.
Yaani wa kujenga chuo cha VETA wilayani Mbinga. Swali limeelekezwa katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Omar Kipanga, naibu waziri, anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa sasa inaendelea na utekelezaji wa azma ya kujenga chuo cha ufundi stadi katika kila mkoa na wilaya nchini. Katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kujenga vyuo vya ufundi stadi katika wilaya 64 ambazo zilikuwa hazijajengewa vyuo vya ufundi stadi pamoja na chuo cha mkoa wa Songwe. Aidha, wilaya ya Mbinga ni miongoni mwa wilaya 64 ambazo zinajengewa vyuo vya ufundi stadi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa serikali imeshapeleka kiasi cha shilingi milioni 324,694,243 pamoja na vifaa vya ujenzi ikiwemo nondo na simenti kwa ajili ya kuanza ujenzi wa chuo cha VETA cha wilaya ya Mbinga pamoja na ujenzi wa chuo hiki, ambapo ujenzi wa chuo hiki upo katika hatua ya ujenzi wa kuta za boma na ufungaji wa linta pamoja na ukamilishaji wa misingi. Nakushukuru Naibu Spika.
Mheshimiwa Ntara.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru waziri kwa majibu yake. Sasa hivi ni miaka miwili toka chuo hicho kinajengwa pole pole. Je, ni lini sasa fedha zitapelekwa kwa spidi ili chuo hicho kikamilike? Swali hilo ni la kwanza. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ina mpango gani sasa wa kuboresha masomo ya ufundi kila mkoa ili yaendane na matakwa ya jamii, mfano ususi au ufinyanzi? Asante mwenyewe.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Dr. Thea Ntara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swala la lini tutakamilisha ujenzi wa chuo hiki, malengo na azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba itakapofika mwezi wa 10 mwaka huu tuweze kukamilisha, kwa sababu ujenzi huu Mheshimiwa Naibu Spika tunajenga kwa awamu, na awamu ya kwanza tunajenga majengo 9. Kwa hiyo dhamira yetu tuweze kukamilisha haya majengo 9 na huduma za masomo ziweze kuanza ili twende kwenye awamu ya pili ambayo ni majengo mengine 9 ili vyuo hivi vya wilaya viweze kukamilika. Eneo lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na swala la masomo, kama mnavyofahamu Mheshimiwa Wabunge, tumefanya maboresho makubwa ya sera pamoja na mitaala kuanzia elimu ya awali, msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu. Vile vile ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba mitaala yetu ya elimu ya VETA au elimu ya ufundi nayo vile vile inakwenda kuboreshwa, na lengo kuu ni kuhakikisha kwamba kozi zitakazokuwa zinatolewa kwenye vyuo hivi vilingane na shughuli za kiuchumi zinazofanyika kwenye maeneo husika. Kwa hiyo nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa Dr. Thea kwamba masomo yatakayotolewa na kozi zitakazofundishwa kwenye maeneo mengi ya vyuo hivi zitareflect au zitategemea na shughuli za kiuchumi zinazotolewa au zinazopatikana katika maeneo hayo. Nakushukuru Naibu Spika.
Mheshimiwa Kunti.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, chuo cha VETA kimekamilika, lakini changamoto kubwa tulionayo ni uwepo wa walimu, lakini pamoja na vifaa vya kufundishia. Je, ni lini sasa serikali mtatupatia vifaa vya kufundishia pamoja na walimu ili chuo hiki kiweze kuwa na tija kwa jamii ya Wanachemba?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali dogo la Mheshimiwa Kunti kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Spika, tulikuwa na ujenzi wa awamu ya kwanza wa vyuo vile 25 vya wilaya pamoja na vyuo vinne vya mikoa. Chemba ni miongoni mwa wilaya 25 ambazo zilijengewa vyuo hivyo na vilikamilika mwaka jana, na kozi za muda mfupi zilianza kutolewa toka mwezi Novemba mwaka jana, na mwaka huu tumeanza kozi za muda mrefu. Tunafahamu kwamba kuna changamoto ya vifaa vya kujifunzia na kufundishia pamoja na watumishi kwa namna moja au nyingine. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge, upande wa watumishi tayari tulishapata kibali cha kuajiri walimu zaidi ya 571 na mchakato umeanza. Tumeshaajiri zaidi ya walimu 300 na baadhi yao tumeshapeleka pale Chemba. Utaratibu wa vifaa katika bajeti yetu ya mwaka huu tuna bajeti ya ununuzi wa vifaa vya kufundia, vya kujifunzia na kufundishia pamoja na bajeti yetu ya 24/25 tuna token vile vile ya vifaa. Ni kuondoe hofu, bajeti hiyo ipo na tutahakikisha kwamba vifaa vinanunuliwa kwa ajili ya kuwapelekea ndugu zetu wa Chemba.
Mheshimiwa Chumi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Wananchi wa halmashauri ya mji wa Mafinga hatuna chuo cha VETA na tuliomba kujengewa shule maalum ya ufundi mnaziita shule ya amali. Wananchi wa Mafinga wakipenda kusikia, je, tupo katika orodha ya kujengewa shule hiyo ya ufundi?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nikijibu swali dogo la Mheshimiwa Chumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Chumi amekuwa akifuatilia jambo hili kwa muda mrefu. Mheshimiwa Chumi, umekuja mpaka ofisini, sio mara moja sio mara mbili, tukakutana na naibu katibu mkuu Dr. Rwezimula, nikakupitisha kwenye orodha na katika orodha ile Mheshimiwa Chumi, wilaya ya Mafinga na jimbo la Mafinga limo, mwenyewe umeliona, na ujenzi ule tunatarajia ifikapo Julai mwaka huu, kwa maana ya mwaka ujao wa fedha, tunataraji kuanza ujenzi wa shule hizi za amali katika majimbo 100 ambayo yalikuwa hayana vyuo vya VETA. Nakushukuru sana Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Zuwena Bushiri.
Swali la mbunge linauliza, je, lini serikali itamaliza ujenzi wa barabara ya Holili hadi Tarakea wilaya ya Rombo?
Asante Mheshimiwa Naibu.
Swali limeelekezwa katika Wizara ya Ujenzi na Mhandisi Godfrey Kasekenya, naibu waziri ujenzi, anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS imekamilisha maandalizi ya nyaraka za zabuni kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Tarakea Holili yenye urefu wa kilomita 52.8 sehemu ya kilomita 10 kuanzia kijiji cha Munga hadi kijiji cha Kiwanda. Kwa sehemu iliyobaki, serikali itaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuendelea na ujenzi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Zuena.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Barabara ya Rombo ina changamoto kubwa sana ya msongamano wa magari, yakiwemo malori ya magari makubwa yanayobeba makaa ya mawe kupeleka Kenya, na barabara hiyo ina kona nyingi sana. Je, nini mkakati wa haraka wa serikali wa kukamilisha mradi huu ili kumaliza changamoto hii? Swali langu la pili, je, ni lini serikali itatangaza zabuni hii ili kumpata mkandarasi na kufanya haraka katika ujenzi wa barabara hii? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza kwa pamoja ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na changamoto aliyoieleza ya kona nyingi na miinuko, ndiyo maana serikali imekuja na mpango wa kujenga barabara ya kutoka Holili hadi Tarakea ambayo wao wamezoea kuitwa Lower Road, na tumeshakamilisha usanifu kwa barabara yote na tayari tumeshaanza, tumetangaza kuanza kuijenga kwa kiwango cha lami na tutaanza na kilomita 10. Na lini zabuni zitatangazwa, Mheshimiwa Naibu Spika? Kwa sababu bajeti tumeshapitishiwa, barabara hii tunategemea mwaka unaokuja wa fedha mapema kabisa zitangazwe ili ianze kujengwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Naibu Waziri, watu wa Nkasi tungependa kufahamu mchakato wa barabara ya Namanyere Kipili Port umefikia wapi kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, barabara aliyotaja tayari tumeshafanya usanifu na kwa sasa serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuijenga hiyo barabara muhimu sana. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Londo.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikitangaza barabara mpya na kutenga fedha za ujenzi huku ikiacha viporo kwa kusema kwamba inaendelea kutafuta fedha. Je, haya maarifa ambayo wanayafanya kupata fedha za barabara mpya, kwa nini wasiyatumie kumaliza barabara viporo kama ile kutoka Kilosa kwenda Mikumi?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba barabara zote ambazo tumeshaanza tunaendelea kuzijenga na hatuachi, ikiwa ni pamoja na barabara yake ya Kilosa kwenda Mikumi tulishaanza, na tumhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutahakikisha kwamba tunaikamilisha. Na kizuri Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba hiyo barabara kwa umuhimu wake ilikuwa ni regional road, sasa inapandishwa kuwa trunk, kwa maana barabara kuu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tuendelea. Mheshimiwa Twaha Mpembenwe.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa nafasi.
Swali la mbunge wa Kibiti linauliza, je, lini serikali itaanza ujenzi wa barabara ya Kibiti Dimani hadi Mloka kwa kiwango cha lami?
Naomba sasa swali namba 612 lipate majibu ya serikali.
Barabara ya Kibiti Dimani hadi Mloka yenye urefu wa kilomita 100.18 imeingizwa kwenye mpango wa mwaka wa fedha wa 2024/2025 kwa ajili ya kuifanyia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Kazi hii ikikamilika, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kuijenga kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Twaha.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru pamoja na majibu ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2021 nimeuliza swali hili, majibu ni haya haya. 2022 nimeuliza swali hili, majibu ni haya haya. 2023 nimeuliza swali hili, majibu ni haya haya. 2024 Nimeuliza swali hili na majibu yanarudia hivi hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kujua serikali muna mpango gani wa kujenga barabara ya Kibiti Demani Mloka, ukizingatia kwamba barabara hii iko ndani ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, je, Mheshimiwa Waziri, uko tayari sasa kuongozana na mimi twende kwa wapiga kura wangu kule, watu wa Kibiti, Demani na Mloka, uende ukawathibitishie kauli ya serikali?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge wa Kibiti kama ifuatavyo. Nikianza na swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba niko tayari na tutapanga twende katika wilaya yake ama jimbo lake tuweze kuwaeleza wananchi hawa mpango wa serikali kujenga hiyo barabara. Na swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge anafahamu kwamba hii barabara ni kweli tu iko kwenye ilani na mwaka ujao tunategemea kuifanyia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, na anafahamu pia kwamba hii barabara ndiyo barabara ambayo inatumika kwa sasa na wenzetu wa TANESCO kupitia mradi wa Nyerere kupitisha vifaa vyote, na ndio wanaoifanyia maintenance. Tuna uhakika baada ya hapa hiyo azima ya serikali ya kuijenga kwa kiwango cha lami, kwa maana tunaanza usanifu, tutaikamilisha na kuijenga ili pia wananchi waweze kufika kwa urahisi katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Awak.
Nakushukuru Naibu Spika kwa nafasi. Je, barabara ya Karatu Mangola Matala Lalago lini itajengwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni barabara ambayo ni barabara kuu na ipo kwenye ilani na ni barabara kuu. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kutafuta fedha kuijenga hiyo barabara kwa kiwango cha lami, na mpango hasa wa serikali ni hasa kuhakikisha kwamba tunafika eneo la Mang'ola ambako kuna kilimo kikubwa sana cha vitunguu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tuendelee. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Mwambe.
Swali la mwisho kwa siku ya leo linauliza, je, lini wanajeshi wastaafu waliopigana vita ya Kagera watalipwa mafao yao?
Cecil Mwambe.
Swali limeelekezwa katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na waziri mwenye dhamana na wizara hii, Waziri Balozi Stergomena Tax, anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, wanajeshi wote wastaafu waliopigana vita vya Kagera na wanaostahili malipo ya viinua migongo na pensheni walikwisha lipwa na wengine wanaendelea kulipwa kwa mujibu wa sheria ya pensheni na viinua migongo ya mwaka 1966 ikiwemo malipo ya ulemavu na kustaafu. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imekuwa ikikabiliana na changamoto mbalimbali kuhusiana na maveterani wa vita ya Kagera. Miongoni mwa changamoto hizo ni madai ya kuingizwa katika daftari la pensheni kwa maveterani wote licha ya baadhi yao kutokidhi vigezo kwa mujibu wa sheria na madai ya kuwa pensheni ni ndogo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kukabiliana na changamoto hizo, wizara inaandaa mapendekezo ya maboresho ya sheria ya pensheni na viinua migongo ya mwaka 1966. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mafuwe.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Mwambe.
Waheshimiwa wabunge, tunaomba utulivu ndani ya Bunge. Mheshimiwa Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kufahamu ni lini sasa serikali italeta sheria hii kwa sababu wanajeshi hawa wastaafu wanapata shida sana. Swali la pili, kwa kuwa serikali imekubali wapo wanajeshi wastaafu ambao walipigana vita ya Kagera wanadai serikali. Je, serikali haioni ni wakati sahihi sasa kuandaa orodha ya wale wote waliopigana vita, waliolipwa na ambao hawajalipwa, ili watu hao waache kuhangaika huko mitaani kila mara kudai stahiki zao?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali langu la msingi nimeeleza kwamba maveterani wote waliokuwa na stahili walikwisha lipwa. Kwa hiyo hakuna anayedai. Lakini la pili, jibu la pili linaloendana na hilo ni kwamba orodha ipo, tunayo orodha ya maveterani wote Kwa sababu tunaitumia kwa shughuli mbalimbali, lakini pia hivi karibuni tuliwaomba pia waweze pia kwenda kuhakiki kama kweli wamo katika orodha hiyo. Orodha ipo. Swali la pili la ambalo lilikuwa la kwanza katika jinsi ulivyoyawasilisha, lini serikali italeta sheria ya maboresho? Mchakato huu unaendelea. Tuna imani katika bunge lako katika mwaka wa fedha unaokuja sheria hii itakuwa imekamilishwa, maboresho haya ili yaweze kuletwa bungeni baada ya kukamilisha mchakato ndani ya serikali. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Matiko, jiandae Mheshimiwa Jessica. Mheshimiwa Matiko, jiandae Mheshimiwa Jessica.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwepo na malalamiko ya wastaafu kucheleweshewa mafao yao kwa muda mrefu sana kutokana na sababu mbalimbali ikiwepo malimbikizo ya michango yao na sababu zingine. Nikataka kujua serikali imeshachukua hatua gani kwa waajiri ambao wanachelewesha mafao haya kwa wastaafu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mafao ya wastaafu kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Matiko ameliweka, naona ameliweka kwa serikali kwa mapana yake. Kwa hiyo wastaafu wanaohusiana na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, wanaohusiana hususan na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, malimbikizo hayapo kwa sababu wameendelea kulipwa na malimbikizo, na ndio maana nimesema kwamba tunafanya uhakiki. Endapo tutabaini kwamba yapo malimbikizo, basi yatalipwa kulingana na taratibu zilizopo.
Mheshimiwa Jessica, jiandae Mheshimiwa Tarimba.
Asante. Ili tuweze kupata wanajeshi wastaafu tunategemea kuwapata kwenye programu tofauti tofauti tunazofanya ikiwemo wale tunaowarecruit kwa mujibu wa sheria. Je, serikali inatoa kauli gani kwa wale wanafunzi wote waliomaliza kidato cha sita kuripoti katika kambi za JKT?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa nia yake njema ya kuhakikisha kwamba wahitimu wote wa kidato cha sita wanaweza kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Nimeshajibu swala hili mara nyingi na hata wakati nikiwasilisha hotuba ya bajeti mwaka huu hapo tarehe 14 nilieleza pia mpango uliopo sasa hivi ni nia na dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba vijana wote hawa wanaweza kuchukuliwa, kwa sababu madhumuni ni kuhakikisha kwamba wanajengewa uzalendo na pia wanaweza kujengewa umahiri na uhodari na kuwa walinzi wa taifa letu kabla hawajajiunga huko watakakojiunga. Kwa hiyo kwa sasa tunafanya tathmini ambayo itatuwezesha kujua mahitaji ya kuweza kuwachukua vijana wote. Tathmini hii imekwisha fika mbali, na baada ya hapo bila shaka hatuwezi kuwachukua wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mpango tutakao kuja nao ni kuona jinsi gani tunaweza tukaboresha miundombinu, kwa sababu kikubwa kinachohitajika ni miundombinu ya kuweza kuwachukua vijana hawa na bajeti ili tuweze kuwachukua awamu kwa awamu na kuweza hatimaye kuwachukua vijana wote. Kwa sasa mpango huu unaonyesha kwamba tutachukua takriban mpango huu utakuwa kama miaka 5 mpaka miaka 10, lakini hatujaukamilisha. Tunaomba kwa sababu tuliahidi hapa bungeni kuleta mpango huo, basi tutaleta mpango huo na majibu hayo ili kuweza kuipata picha kamili kwamba tutakwenda namna gani. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Tarimba.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri amekiri kwamba serikali inayo orodha ya majina ya hawa wanajeshi wastaafu waliopigana vita na wanajeshi wengine, lakini yumkini orodha hii wanayo wizarani. Je, serikali haioni umuhimu wa kushusha majina haya ya wanajeshi katika ngazi ya wilaya kwa mkuu wa wilaya ili angalau wanajeshi hawa waweze kujitambua kwamba wapo, maanake wanapata tabu ya kujua majina yao yako wapi?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Katika uhakiki unaoendelea, maveterani wote waliombwa kufika wilayani. Kwa hiyo tutaendelea na zoezi hili, na kama kuna veterani ambaye anaona kwamba anashindwa kupata haki yake, anaweza kuwasiliana na sisi wakati wowote kupitia wizarani au kambi yoyote iliyo karibu na eneo lake, na atahudumiwa ipasavyo.
Mheshimiwa Gwajima.
Jimbo la Kawe lina askari wengi sana wa Jeshi la Wananchi waliostaafu ambao pia ni wapiga kura wangu. Mheshimiwa Waziri, ulikuja kuonana nao wakakwambia shida zao, wanakuomba tena kama itakupendeza. Je, unaweza tena kufanya kikao uonane nao wakwambie shida zao?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kweli nakushukuru sana Mheshimiwa Gwajima kwa kuendelea kuwatetea wastaafu walioko katika jimbo lako, lakini wastaafu wote nchini. Tumeweka utaratibu ambao tutaona ni jinsi gani, sio kuja tu kwenye jimbo la Kawe, lakini kuweza kupata mahitaji yote, ushauri wote, changamoto zote walizonazo wastaafu wetu. Kwa hiyo utaratibu huo ukikamilika tutaanza kuutekeleza. Asante sana.
Waheshimiwa, maswali yamekwisha na muda wetu umekwisha. Wageni waliopo bungeni asubuhi hii, wageni waliokaa jukwaa la Spika, wageni wa Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji kutoka Tume ya Mipango, Ndugu Lawrence Mafuru, Katibu Mtendaji Tume ya Mipango, Ndugu Frank Nyabudenge, Mkurugenzi Mtendaji Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, Profesa Joseph Simboja, Makamu Mwenyekiti timu ya Dira ya Taifa 2050, Ndugu Samuel Kirua, Mkurugenzi Mkazi Gatsby Africa, Ndugu Emil Muchwa, Mkurugenzi wa Sera UK Tanzania Green Growth Facility, Ndugu Kemi Williams, Naibu Balozi Mkurugenzi wa Maendeleo, Ndugu Evan Tarimo, Mkurugenzi Bankable, Ndugu Majaliwa Marwa, Mwakilishi wa Mkazi UNFPA Tanzania, Ndugu Angela Shayo, Mkurugenzi Mipango ya Kitaifa, Tume ya Mipango, Profesa Felista Mombo, Mkufunzi Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA, Ndugu Loya Lianga, Meneja Miradi Kitaifa, Tume ya Mipango, Ndugu Eric Kiraba, Mhariri Mkuu wa Mtandao wa Uwekezaji Tanzania. Wageni wa Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango, Uwekezaji, maafisa kutoka Wizara ya Mipango na Uwekezaji na familia yake. Ndugu Gerard Terry, Mkurugenzi Mtendaji Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Ndugu Charles Itembe, Mkurugenzi Mkuu EPZA. Ndugu Lilian Mbasi, Mkurugenzi Mtendaji TIB. Ndugu Everest Mgagaluma, Msaidizi wa Makamu wa Rais. Ndugu Nehemia Mchechu, Msajili wa Hazina. Ndugu Prosista Propa Laswai, mke wa Mheshimiwa Waziri. Ndugu Abigail Kitila Mkumbo, mtoto wa Mheshimiwa Waziri. Wageni, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha. Dr. Natu Mwamba, Katibu Mkuu. Ndugu Jennifer Omolo, Naibu Katibu Mkuu, Huduma za Hazina. Ndugu Amina Shabani, Naibu Katibu Mkuu, Usimamizi wa Fedha za Umma. Ndugu Elijah Mwandumbya, Naibu Katibu Mkuu, Usimamizi wa Uchumi. Mheshimiwa Peter Serukamba, Mkuu wa Mkoa wa Iringa. Ndugu Alfayo Kidata, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ndugu Mcha Hassan Mcha, Naibu Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ndugu David Kafulila, Mkurugenzi Mtendaji PPP Center. Dr. Baghayo Saqware, Kamishna wa Bima TIRA. Ndugu Hadija Saidi, Naibu Kamishna wa Bima TIRA. Ndugu Meshak Anyisingise, Kamishna wa Bajeti. Wageni waheshimiwa wabunge, wageni 12 wa Mheshimiwa Alexander Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mpango wa Uwekezaji, watendaji wa kata kutoka Jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam.
Wageni 38 wa Mheshimiwa Omari Juma Kipanga, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, wanafunzi wa kada ya walimu kutoka Chuo cha Kiislamu Morogoro. Wageni wane wa Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa, Naibu Waziri Madini, wapiga kura wake kutoka jimbo la Longido, mkoa wa Arusha. Wageni 19 wa Mheshimiwa Hamisi Yusuf Musa kutoka mkoa wa Mjini Zanzibar. Wageni wa Mheshimiwa Stella Alex Cooper, rafiki yake kutoka Segerea mkoa wa Dar es Salaam. Mgeni wa Mheshimiwa Stanislaus Mabula, mdogo wake kutoka Mwanza. Mgeni wa Mheshimiwa Festo Richard Sanga, rafiki yake kutoka Kyela mkoa wa Mbeya. Wageni wawili wa Mheshimiwa Sahisha Mafue, wahadhiri kutoka Chuo Kikuu cha UDOM. Wageni wane wa Mheshimiwa Vedasto Batayo, wapiga kura wake kutoka Musoma mkoa wa Mara. Wageni watano Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo, wawekezaji wa Modern Industrial Park kutoka Kibaha mkoa wa Pwani. Wageni saba Mheshimiwa George Mwenyisongole, marafiki zake kutoka jijini Dodoma. Wageni tisa Mheshimiwa Ali Juma Makoa, marafiki zake kutoka jijini Dar es Salaam. Wageni waliotembea Bunge kwa ajili ya mafunzo, ndugu Lucy Mwamfupa kutoka jijini Arusha. Wanafunzi 84 na walimu 11 shule ya msingi Mwenye Heri Anurite kutoka jijini Dar es Salaam. Wanafunzi 11 kutoka Chuo Kikuu Katoliki cha Afya na Sayansi, shirika la KUHAS Bugando jijini Mwanza. Wachezaji wane wa mpira wa miguu kutoka timu mbalimbali nchini Tanzania. Katibu wa Bunge anaomba kuwatangazia waheshimiwa wabunge wote kuwa leo tarehe 13 Juni kutakuwa na semina kuhusu uhuru wa vyombo vya habari na mipaka yake katika utoaji wa habari za Bunge. Semina hii itafanyika katika ukumbi wa Pius Msekwa mara baada ya kusitisha shughuli za Bunge. Waheshimiwa wabunge wote mnakaribishwa kuhudhuria semina hiyo.
Katibu. Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2023 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2024/2025.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee na kujadili taarifa hali ya uchumi wa mwaka 2023 na mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2024/2025. Pamoja na hotuba hii, inawasilisha kitabu cha taarifa hali ya uchumi kwa mwaka 2023 na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2024/2025. Taarifa zilizopo katika kitabu hicho ndiyo msingi wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2024/2025 ambayo Mheshimiwa Waziri wa Fedha ataiwasilisha katika bunge lako tukufu leo alasiri. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuendelea kushiriki mkutano wa 15 wa bunge hili la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiwa na afya njema, amani na utulivu. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Spika, Naibu Spika na wenyeviti wa Bunge kwa kuendesha majadiliano ya bunge hili la bajeti kwa umahiri mkubwa tangu siku Mheshimiwa Waziri Mkuu alipowasilisha hotuba yake ya bajeti na baadaye hotuba za bajeti za mawaziri wenzangu. Naibu Spika, uniruhusu nitoe salamu zangu za pole sana kufuatia msiba ambao tumetangazwa leo asubuhi wa Mheshimiwa Dr. Shogo Mlozi aliyekuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi inavyoendelea kuliongoza taifa letu kwa weledi, umahiri na utulivu mkubwa. Katika kipindi chake cha miaka mitatu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha weledi na kuthibitisha uadilifu na uzalendo wa hali ya juu kwa nchi yake. Zaidi ya yote, amethibitisha kuwa kiongozi muungwana na mpenda haki. Kupitia falsafa yake ya uongozi ya 4R, amejenga maridhiano mapana ya kijamii na kisiasa na kuweka mazingira sawia ya kufanya siasa kwa vyama vyote nchini. Ametoa uhuru wa kutosha kutoa maoni bila woga wala vitisho, huku akionyesha ustahimilivu wa hali ya juu. Kiongozi wetu ameleta mageuzi makubwa katika kuweka mazingira bora ya uwekezaji na kufanya biashara. Ameimarisha sekta za kilimo, mifugo, uvuvi na madini na kuwapa matumaini mapya mamilioni ya wakulima, wafugaji, wavivu na wachimbaji wadogo wa madini. Hakika anaijenga upya nchi yetu na kupitia uongozi wake serikali na nchi yetu ipo salama. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawashukuru pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa jinsi wanavyomsaidia Mheshimiwa Rais katika kusimamia shughuli za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawashukuru Dr. Tausi Mbaga Kida, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Ndugu Lawrence Nyasebwa Mafuru, Katibu Mtendaji wa Tume ya Mipango, na watumishi wote wa Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji na watumishi wa Tume ya Mipango kwa ushirikiano wao katika kuandaa hotuba na kitabu ambacho tumewasilisha. Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo, mbunge wa Maswa Mashariki, kwa heshima aliyopata ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa naibu waziri wa nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Ninamfahamu Mheshimiwa Nyongo katika kipindi cha uhai wa bunge hili la 12, nikiwa nimefanya naye kazi kwa karibu kwa iliyokuwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma za Jamii, ambapo yeye alikuwa mwenyekiti wake. Ni mtu makini, mtulivu, msikivu, mpana wa fikra na mwenye kuthamini sana mawazo ya wenzake. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea kiongozi huyu atusaidie naye katika kuongoza ofisi yake hii. Mheshimiwa Naibu Spika, niungane na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Spika kumpongeza sana Mheshimiwa Hamisi Yusuf Musa, mbunge wa jimbo la Kwahani, kwa ushindi mkubwa aliopata huko Kwahani. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2023 na mpango wa taifa wa maendeleo mwaka 2024/2025 zimeandaliwa kwa kuzingatia dhana ya ushirikishaji mpana wa wadau katika hatua mbalimbali za maandalizi, ikiwemo maoni ambayo waheshimiwa wabunge waliyatoa katika bunge la Novemba mwaka jana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nifanye mapitio ya mwenendo na mwelekeo wa hali ya uchumi nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2023 pato halisi la taifa lilifikia shilingi trilioni 148.3 kutoka shilingi trilioni 141.2 mwaka 2022, sawa na ukuaji wa asilimia 5.1 ikilinganishwa na asilimia 4.7 mwaka 2022. Ukuaji huo ulichangiwa na jitihada mbalimbali zilizotolewa na serikali ikiwemo mikakati ya kukabiliana na athari za vita kati ya Ukraine na Urusi pamoja na uwekezaji wa kimkakati katika miundombinu ya nishati, maji, afya, elimu na usafirishaji. Kuongezeka kwa uzalishaji wa madini hususan dhahabu na makaa ya mawe na kuongezeka kwa mikopo kwa sekta binafsi iliyochachua shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, mfumuko wa bei ulifikia asilimia 3.1 katika kipindi cha kilichoishia mwezi Aprili mwaka 2024 ikilinganishwa na asilimia 4.3 katika kipindi kama hicho mwaka 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi hadi kufikia Machi tamani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa taarifa ya dunia ya maendeleo ya watu ya mwaka 2023, tathmini imeendelea, Tanzania imeendelea kupiga hatua kwa kuzingatia fahirisi ya maendeleo ya watu, yani Human Development Index, ambapo ilifikia 0.532 mwaka 2022 ikilinganishwa na 0.529 mwaka 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, tathmini ya muda mrefu ya uchumi wa Tanzania inaonyesha masuala makubwa matatu. Mosi, uchumi umekuwa stamilivu na kukua katika hali endelevu licha ya changamoto zilizoikumba zilizoyumbisha uchumi wa dunia katika vipindi mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, ugonjwa wa Uviko 19 na vita mbalimbali ambazo zinaendelea. Pili, kuongezeka kwa mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, thamani ya mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi iliongezeka kutoka dola za Kimarekani milioni 975 mwaka 2000 hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 5.63 mwaka 2020 na kufikia dola za Kimarekani bilioni 8.2 mwaka 2023. Hali hii ilisababisha kuongezeka kwa uwiano kati ya mauzo ya bidhaa nje ya nchi na pato la taifa kutoka asilimia 9.6 mwaka 2000 hadi kufikia asilimia 20.9 mwaka 2023. Tatu, aina ya bidhaa za Tanzania zilizouzwa nje ya nchi zimebadilika katika kipindi cha miongo miwili iliyopita. Kwa mfano, katika miaka 2000 asilimia 57 ya mauzo ya bidhaa zetu nje ya nchi ilihusisha mazao ya kilimo na yalienda katika masoko ya Ulaya, Marekani na Afrika kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, miaka 20 baadaye mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi yametawaliwa zaidi na madini na bidhaa nyingine zinazouzwa katika masoko ya Asia na nchi za Afrika. Kwa mfano, asilimia 49 ya bidhaa zilizouzwa nje ya nchi mwaka 2023 ilikuwa ni madini, ikifuatiwa na bidhaa za viwandani asilimia 17 na kilimo asilimia 12. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mwelekeo mzuri wa ukuaji wa uchumi wa Tanzania katika kipindi cha miongo miwili iliyopita, mambo matano ni bayana kuhusu uchumi wetu. Mosi, ukuaji wa uchumi umekuwa ukihusisha zaidi sekta chache ambazo haziajiri watu wengi kutoka katika kaya maskini. Sekta hizi ni pamoja na sanaa kwa asilimia 17.7, fedha na bima asilimia 10.2, madini asilimia 11.3 na malazi na chakula asilimia 8.3. Sekta ambazo zilitarajiwa kuajiri watu wengi zaidi zilikuwa kwa kasi kidogo. Sekta hizi ni pamoja na kilimo asilimia 4.2, viwanda asilimia 4.3 na biashara asilimia 4.2. Pili, ukuaji wa uchumi nchini umekuwa ukitegemea uwekezaji wa umma katika miundombinu na sekta binafsi haijaonyesha kuchukua nafasi yake kikamilifu kama ilivyotarajiwa. Uwekezaji wa sekta binafsi ndio unaotarajia kuchochea zaidi ajira na uzalishaji viwandani. Tatu, mauzo ya bidhaa ya nje ya nchi yameendelea kutawaliwa zaidi na bidhaa ambazo hazijaongezwa thamani. Kwa mfano, wakati uzalishaji wa viwandani ulitarajiwa kuchangia asilimia 24.4 ya mauzo yote ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi ifikapo mwaka 2025, mchango wa sekta hii kwa wastani wa miaka mitano ulikuwa na asilimia 17.1. Nne, nchi yetu bado inanunua zaidi kutoka nje kuliko tunavyouza, na hivyo bado tuna urari mkubwa katika biashara. Kwa mfano, thamani ya mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi kama nilivyosema kwa mwaka 2023 ilikuwa dola za Kimarekani bilioni 8.2 ukilinganisha na thamani ya manunuzi ambayo tuliyafanya yaliyofikia dola za Kimarekani bilioni 13.7. Na tano, uchumi umeendelea kukua kwa kasi zaidi mijini kuliko vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha kuwa ukuaji wa uchumi unakuwa na athari chanya katika kuinua kiwango cha maisha ya watu wetu na kupunguza umaskini, mipango ya muda mrefu, muda mfupi na muda mrefu ya serikali ijayo itajikita zaidi katika kuhakikisha kuwa ukuaji wa uchumi wetu unakuwa jumuishi, unapunguza umaskini, unazalisha ajira, unaleta ustawi na unachochea mauzo ya bidhaa zilizoongezwa thamani nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, malengo na shabaha za ukuaji wa uchumi wa jumla kwa mwaka ujao ni kama ifuatavyo. Mosi, kuongezeka kwa kasi ya ukuaji wa pato la taifa kufikia asilimia 5.4 mwaka 2024 kutoka ukuaji halisi wa asilimia 5.1 mwaka 2023. Pili, kuendelea kudhibiti mfumuko wa bei na kuhakikisha kuwa unabaki kwenye wigo wa tarakimu moja ya wastani wa asilimia kati ya 3 na 5 katika muda wa kati. Tatu, mapato ya ndani kufikia asilimia 15.8 ya pato la taifa mwaka 2024/25 ikilinganishwa na matarajio ya asilimia 15.4 mwaka 2023/24. Nne, mapato ya kodi kufikia asilimia 12.9 ya pato la taifa mwaka 2024/25 kutoka matarajio ya asilimia 12.6 mwaka 2023/24. Na tano, kuwa na nakisi ya bajeti isiyozidi asilimia 3 ya pato la taifa na kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa kiwango cha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kipindi kisichopungua miezi 4. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nifanye tathmini ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2023/24.
Mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2023/24 ni wa tatu katika utekelezaji wa mpango wa taifa wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano 2021/22, 2025/26. Mpango huu ulilenga kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi na kuchochea maendeleo ya watu, na mpango huu unavyo vipaumbele vitano ambavyo ni kuchochea uchumi shirikishi na shindani, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma, kukuza uwekezaji na biashara, na kuchochea maendeleo ya watu, na mwisho kuendeleza rasilimali watu. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya programu na miradi 193 ikiwemo miradi ya kielelezo 17 inatekelezwa katika kufikia malengo na mpango tuliojiwekea katika mpango wa maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nipitie baadhi ya mafanikio 10 yaliyopatikana kutokana na utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano pamoja na mpango uliopita wa mwaka 2023 2024. Moja ni kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo kutoka tani milioni 30.5 mwaka 2020/21 hadi kufikia tani milioni 36.4 mwaka 2022/23. Uzalishaji wa mazao ya nafaka umeongezeka kutoka tani milioni 9.04 mwaka 2020/21 hadi kufikia tani milioni 11.4 mwaka 2022/23. Hali hii imeimarisha hali ya usalama wa chakula nchini ambapo hali ya utoshelevu wa chakula imefikia asilimia 24 mwaka 2022/23 ikilinganishwa na lengo la kufikia asilimia 130 ifikapo mwaka 2025/26. Pili, kuongezeka kwa uzalishaji wa umeme kutoka megawati 1872.1 mwaka 2022/23 hadi kufikia megawati 2138 mwezi Machi mwaka 2024. Hii ni kutokana na kuanza uzalishaji wa umeme katika miradi ya bwawa la Mwalimu Nyerere megawati 235, mradi wa Kinyerezi 1 megawati 160 na mradi wa Rusumo megawati 80. Aidha, jumla ya vijiji 11,837 sawa sawa na asilimia 96.37 ya vijiji vyote Tanzania bara vimeunganishwa na umeme kufikia Disemba 2023. Tatu, kuongezeka kwa watumiaji wa mtandao wa internet kutoka asilimia 43 mwaka 2019-20 hadi kufikia asilimia 58.1 mwaka 2023-24. Kuongezeka kwa idadi ya watu waliofikiwa na masafa ya mawasiliano kutoka asilimia 45 mwaka 2019-2020 hadi asilimia 86 kwa mtandao wa 3G na asilimia 79 kwa mtandao wa 4G mwaka 2023 na 24, na kuongezeka kwa maeneo yaliyofikiwa na masafa ya mawasiliano kufikia asilimia 70. Aidha, kumekuwa na ongezeko kwa idadi ya kaya zinazotumia mfumo wa anwani ya makazi na misimbo ya posta kutoka kaya 450,980 mwaka 2019 sawa na asilimia 32 hadi kufikia kaya milioni 11,126,234 mwaka 2023 34 sawa na asilimia 78 ya kaya zote Tanzania. Nne, kuendelea kuimarika kwa mazingira ya biashara na uwekezaji ambapo miradi ya uwekezaji iliyosajiliwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania iliongezeka kutoka miradi 207 kwa mwaka 2020 hadi kufikia miradi 526 kwa mwaka 2023, na kiwango cha mitaji kilichovutia kufikia dola za Kimarekani bilioni 5.7 mwaka 2023. Aidha, idadi ya ajira inayotokana na miradi ya uwekezaji imeongezeka kutoka ajira 17,385 mwaka 2020 hadi kufikia ajira 137 na 10 mwaka 2023. Tano, kuongezeka kwa thamani ya mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi kutoka dola za Kimarekani bilioni 5.63 mwaka 2020 hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 8.20 mwaka 2023. Aidha, katika kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani, kiwango cha mauzo ya bidhaa za viwandani kiliongezeka kwa asilimia 20.8 kutoka dola za Kimarekani bilioni 1.1 mwaka 2021 na kufikia dola za Kimarekani bilioni 1.3 mwaka 2023 na hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 1.4 mwaka 2023. Sita, kiwango cha uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya msingi ilifikia asilimia 108.5 mwaka 2022, ikiwa ni zaidi ya lengo la kufikia asilimia 100 ifikapo mwaka 2025. Aidha, kiwango cha uandikishaji wa wanafunzi wa sekondari kimeongezeka kutoka asilimia 47.4 mwaka 2021 hadi asilimia 48.2 mwaka 2022, ikiwa ni zaidi ya lengo la kufikia asilimia 48 mwaka 2025/26. Saba, kupungua kwa vifo vinavyotokana na uzazi kutoka vifo 556 kwa vizazi hai 100,000 mwaka 2014-15 hadi kufikia vifo 104 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2022. Nane, hali ya upatikanaji ya maji vijijini imeboreka kufikia asilimia 79.6 na mijini imefikia asilimia 91.5. Tisa, mapato ya utalii yameongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 2.6 mwaka 2019-2020 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 3.4 mwaka 2023-2024, sawa na ongezeko la asilimia 23 ukilinganisha na jitihada za kufikia dola za Marekani bilioni 6 ifikapo mwaka 2025-26. Na mwisho namba 10, kama sehemu ya mafanikio ya utekelezaji wa falsafa ya 4R hususan ya mageuzi, utawala wa sheria umeendelea kuimarika na demokrasia nchini imeendelea kupanuka kunakothibitishwa na kushamiri kwa uhuru wa kutoa maoni bila hofu ya kusumbuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nipitie malengo na vipaumbele kwa mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2024/25. Mheshimiwa Naibu Spika, vipaumbele vya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2024/25 vimezingatia mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano ambao nimekwisha kueleza. Umezingatia pia ilani ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na sera na mikakati mbalimbali ya kisekta. Aidha, mpango umezingatia mipango mingine ya kikanda na kimataifa zikiwemo dira ya maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2050, dira ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC ya mwaka 2050, ajenda 2063 ya maendeleo ya Afrika na maendeleo endelevu ya mwaka 2030. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kuwa ukuaji wa uchumi wetu unakuwa jumuishi, unapunguza umaskini, unazalisha ajira nyingi, unaleta ustawi na unachochea mauzo ya bidhaa zilizoongezwa thamani nje ya nchi, ninaomba kusisitiza masuala 10 ambayo serikali ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, itayapa msukumo wa kipekee katika mwaka ujao wa fedha. Jambo la kwanza, tutaendelea kuwekeza katika kukuza uzalishaji katika sekta za kilimo kwa kuhamasisha na kuwezesha matumizi ya mbegu bora, matumizi ya mbolea, kilimo cha umwagiliaji na matumizi ya zana za kisasa katika kilimo. Kama tunavyofahamu, uchumi wa viwanda tunaojaribu kujenga, malighafi zake nyingi zinategemea kilimo. Aidha, katika kipindi cha muda mfupi na muda wa kati, Watanzania wengi wataendelea kuajiriwa na kujiajiri katika sekta ya kilimo. Hivyo hatuwezi kuzungumzia mapinduzi ya viwanda bila kuzungumzia mapinduzi ya kilimo. Pili, tutaendelea kuweka na kutekeleza mkakati wa kuchochea uwekezaji katika viwanda vyenye kulenga kuzalisha bidhaa zitakazoifanya nchi yetu ijitosheleze kwa mahitaji ya bidhaa muhimu na kukuza mauzo ya bidhaa zilizoongezwa thamani nje ya nchi. Jambo la tatu, tutaendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji ili kuchochea ukuaji wa sekta binafsi, hususan tukilenga kuweka mazingira maalum ya kukuza na kuimarisha biashara na uwekezaji mdogo na wakati, yani small and medium enterprises. Nne, tutaendelea kulinda na kusimamia matumizi endelevu ya rasilimali za taifa zikiwemo gesi, madini, misitu, bandari, maziwa na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, mwelekeo wa kisera wa serikali ya CCM ni kutumia rasilimali hizi kama msingi wa kujenga uchumi wa viwanda na kuweka mkazo katika kuongeza thamani mazao yatokanayo na rasilimali za taifa. Serikali itahakikisha kuwa nchi yetu inapunguza na hatimaye kuzuia kabisa kusafirisha kama malighafi rasilimali zilizovunwa kutoka katika ardhi, misitu na maji ya Tanzania, bali kuweka mazingira ya kisera na kisheria yatakayohakikisha kuwa Rasilimali hizi zinachakatwa na kuongezwa thamani nchini kabla ya kusafirishwa nje ya nchi. Jambo la tano, Mheshimiwa Naibu Spika, tutaendelea kuzingatia nafasi ya madini katika kuendelea kukuza ujazo wa mauzo ya bidhaa zetu nje ya nchi, na kwa kuzingatia umuhimu wa madini ya kimkakati, yani strategic mineral resources, katika kutimiza azima ya dunia ya kuzalisha nishati safi na salama kwa mazingira, tutaweka mazingira mahususi kwa lengo la kuvutia wawekezaji watakaokuwa tayari kujenga viwanda vya kuongeza thamani ya madini hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, tunataka kuona tunasafirisha nje ya nchi betri za magari na sio madini yetu ya kimkakati. Mheshimiwa Naibu Spika, tumesema wazi kwamba wakati dunia inaelekea mwaka 2050 ikizungumzia kuwa na zero emission, tunataka kuona kwamba rasilimali hizi zinatusaidia na sisi ifikapo mwaka 2050 tunakuwa na zero poverty. Jambo la sita, kwa kuzingatia kuwa rasilimali watu ndio injini ya maendeleo na ndio rasilimali kubwa zaidi tulionayo kama taifa, na kwa kuzingatia kuwa idadi kubwa ya Watanzania asilimia 76 na ni watoto na vijana chini ya umri wa miaka 35, serikali itaendelea kuwekeza katika kuhakikisha kuwa nchi yetu ina rasilimali watu wa kutosha na wenye ubora unaokidhi mahitaji ya dunia ya leo na kesho. Hivyo basi, elimu na mafunzo itaendelea kuwa kipaumbele mama katika mipango ya maendeleo ya taifa letu. Jambo la saba, kwa kuzingatia nafasi na umuhimu wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji pamoja na miundombinu ya kidigitali katika kuchochea maendeleo ya uchumi, serikali itaendelea kuwekeza katika ujenzi na utunzaji wa miundombinu hii kwa kushirikiana na sekta binafsi. Jambo la nane, tutaendelea kuimarisha uzalishaji wa nishati kama nyenzo muhimu katika ujenzi wa uchumi wa viwanda pamoja na kutekeleza kikamilifu mkakati wa miaka 10 wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Jambo la tisa, tutaendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma bora na za kutosheleza za jamii zikiwepo afya, maji na umeme, hususan katika maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la 10, kwa kuzingatia kuwa sehemu kubwa ya wananchi wetu wanaishi vijijini na katika kuchochea ukuaji wa uchumi jumuishi na katika kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi katika maeneo ya vijijini, serikali itaweka mkazo maalum katika kuchochea maendeleo vijijini kwa kuchukua hatua tano zifuatazo. Mosi, kuendelea kuwekeza katika ujenzi wa miundombinu ya barabara na mawasiliano vijijini kwa kuimarisha zaidi na kuiwezesha TARURA. Pili, katika kuongeza kasi na kiwango cha wananchi wa vijijini kutumia teknolojia ya habari katika shughuli za kiuchumi na kijamii, serikali itaendelea kutekeleza mradi wa mawasiliano vijijini, yani Mobile Network Rural Coverage Project, na tutaanzisha na kutekeleza mpango maalum wa kuunganisha vijiji kidigitali, yani Rural Broadband Program. Jambo la tatu, serikali itapitia upya mfumo wa uuzaji wa mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi na misitu kwa lengo la kurahisisha na kuwezesha mazingira ya kufanya biashara vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, bado wakulima wetu, wavuvi na wafugaji vijijini wanasumbuliwa sana katika kufanya biashara. Hatuna namna ya kuondoa umaskini katika nchi hii zaidi ya kuwezesha wananchi wetu kufanya biashara ili wajipatie kipato. Kwa hivyo tunatoa wito kwa watumishi wetu wa umma waweke mazingira rahisi kwa wananchi vijijini kufanya biashara kutokana na mazao yao ya kilimo, mifugo, uvuvi na misitu. Jambo la tano, la nne, tutaweka mazingira maalum katika kuvutia ujenzi wa viwanda vidogo vijijini kwa lengo la kufanya ongezeko la awali la thamani, yani primary processing, katika sekta za kimikakati ikiwemo kilimo, mifugo, uvuvi na misitu. Serikali itatumia Sera za kifedha na kikodi ili kuvutia wawekezaji katika maeneo vijijini ili mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi na misitu yatoke vijijini yakiwa yameanza kufanyiwa uchakataji wa awali, yani semi processed. Viwanda vijijini vitabakisha thamani kubwa vijijini na kutoa nafasi ya ajira kwa vijana na wanawake ambao wengi wao sasa wana elimu ya sekondari. Katika hatua hii tutahitaji kulipanga upya shirika la viwanda vidogo vidogo, yani SIDA. Hatua ya tano, tutapitia upya sera za kifedha, sheria na kanuni zinazosimamia mikopo kwa lengo la kuzisukuma taasisi za kifedha kuelekeza mikopo katika sekta za uzalishaji, hususan kilimo, ufugaji, uvuvi na wachimbaji wadogo wa madini vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo ni kuwa na sera ya wazi kuhusu ugharamiaji wa sekta za uzalishaji hapa nchini. Kwa sasa kama unavyofahamu, pamoja na kwamba wananchi wetu wengi wanajihusisha na kilimo, mifugo na uvuvi, lakini mikopo mingi bado haiwafikii. Katika hatua ya muda mfupi, serikali kupitia Wizara ya Kilimo itaanzisha hati fungani ya usalama wa chakula, yani Food Security Bond, kuanzia mwaka huu ujao wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia mpango huu ninaowasilisha hapa na mipango ambayo waheshimiwa mawaziri wa sekta waliwasilisha kupitia hotuba zao za bajeti pamoja na michango ya waheshimiwa wabunge, hakuna shaka kuwa sisi wabunge na Watanzania kwa ujumla tunaijua nchi yetu vizuri, tunajua tulipo na tunajua tunapotaka kwenda na namna ya kufika huko. Hata hivyo, kuwa na mipango mizuri ni jambo moja na kuitekeleza mipango hiyo kikamilifu ni jambo lingine. Hivyo, katika hatua inayofuata baada ya bunge lako kupitisha mipango na bajeti ya serikali, ni muhimu kujipanga katika kusimamia utekelezaji wake kikamilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imejipanga vizuri kuimarisha mifumo wa usimamizi na ufuatiliaji wa utekelezaji wa programu na miradi ambayo bunge lako tukufu limepitisha hapa. Mfumo huu umejengwa katika nguzo tatu ambazo ni kuainisha vipaumbele bayana na kwa uwazi kwa kila sekta, yani prioritization. Pili, nidhamu ya utekelezaji, yani discipline of implementation, na tatu, uwajibikaji, yani accountability. Katika kutekeleza mfumo huu, kuanzia mwaka ujao wa fedha unaoanza tarehe 1 Julai mwaka 2024, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameelekeza serikali kutekeleza hatua nne zifuatazo katika kuimarisha mfumo wa usimamizi wa miradi na programu za maendeleo. Mosi, kila sekta inayotekeleza programu miradi ya maendeleo itaweka bayana malengo na matokeo ya utekelezaji yanayopimika, yani key performance indicators, pamoja na kazi mbalimbali zitakazofanyika katika kufikia malengo hayo. Pili, taarifa ya utekelezaji itawasilishwa kwa waziri wa sekta husika kwa kila wiki. Waziri husika atawasilisha taarifa ya utekelezaji kila mwezi kwa Tume ya Mipango. Tatu, Tume ya Mipango itatoa taarifa ya utekelezaji wa programu ya miradi ya maendeleo kwa umma na matokeo yaliyopatikana kila mwaka kupitia tukio la wazi. Nne, kwa kuzingatia kifungu cha 7 cha sheria ya Tume ya Mipango ya 2023, tume itakuwa na mamlaka ya kuitisha vikao vya viongozi wa juu wanaosimamia utekelezaji wa programu ya miradi ya maendeleo kwa lengo la kuratibu uchambuzi wa changamoto za utekelezaji na kusukuma utekelezaji wa shughuli zilizokubalika ili kuondoa vikwazo vya utekelezaji, kuboresha utaratibu na kupata taarifa kwa muda mwafaka. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo ni kuondokana na kupimana kwa kazi zilizofanyika, lakini kuelekea kwenye kupimana kwa kuzingatia matokeo yaliyopatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2024/2025 niliowasilisha ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano 2021/22, 2025/26 ambao umetokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, msingi wa sera za CCM ni maendeleo ya watu. Tunapowekeza katika ujenzi wa miundombinu na barabara, reli, anga na kadhalika, tunafanya hivyo kama nyenzo ya kuleta maendeleo ya watu.
Tunapowekeza katika kuongeza idadi ya majengo ya shule kutatafsiriwa tu kama tendo la maendeleo ya watu kama hatimaye majengo hayo yatatumika kuongeza ujuzi na elimu kwa watu wetu. Hivyo hivyo, kuongeza kwa mazao ya chakula na biashara ni tendo la maendeleo kama hatimaye watu wetu watapata chakula bora na kwamba mazao ya biashara hatimaye yatauzwa kwa bei nzuri na kuwapatia wakulima fedha zitakazotumika kununulia vitu vitakavyoboresha afya zao na kuwapa furaha zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango tuliowasilisha na mipango yote inayowasilishwa katika bunge hili ni kwa ajili ya maendeleo ya watu, na ndio maana viashiria vya mafanikio viliwekwa katika mpango wa taifa wa maendeleo vinazingatia kupima matokeo yanayozingatia maendeleo ya watu. Mheshimiwa Naibu Spika, hayati Benjamin Mkapa, rais wetu, rais wa tatu wa Tanzania, aliwahi kutuasa, na nukuu, kuzeeka peke yake ndiyo inaweza kutokea bila kupanga, lakini maendeleo ya kweli yanatokana na mipango mizuri na nidhamu ya utekelezaji wa mipango hiyo. Akihutubia katika mkutano wa halmashauri kuu ya CCM Dodoma tarehe 25 Agosti 2004, Rais Mkapa alisisitiza umuhimu wa mipango mizuri kwa kusema, kuongoza ni kupanga kwanza. Mipango mizuri huleta maamuzi mazuri kimkakati na kiutendaji. Mheshimiwa Naibu Spika, Chama cha Mapinduzi ni chama kiongozi na kuongeza na kuonyesha njia. Ni imani yangu kuwa mpango wa maendeleo wa taifa tuliowasilisha hapa ni mpango sahihi unaoakisi maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na ilani ya CCM. Sisi kama serikali tumejipanga vizuri kutekeleza mpango huu. Ninapohitimisha, ninaomba kutumia fursa hii kuwashukuru wadau wote wa maendeleo wakiwemo waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, washirika wa maendeleo, taasisi za elimu na tafiti, sekta binafsi, asasi za kiraia, taasisi za dini na wananchi wote kwa namna walivyojitoa na kushiriki kikamilifu katika hatua mbalimbali za utekelezaji wa programu miradi ya maendeleo na kuimarisha uchumi wa taifa letu. Wadau hao wamekuwa na mchango mkubwa katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa msingi huo, niwaombe kuendelea kushirikiana na serikali yetu inayoongozwa na Jemedari Shupavu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana mke wangu na rafiki yangu wa karibu Profesa Laswai, na leo yupo hapa pamoja na watoto wetu Tandu, Calvin na Nsumbu. Leo wamewakilishwa na mdogo wao Nsumbu, kwa upendo wao na ushirikiano wanaonipa katika kutekeleza majukumu yangu ya kifamilia na kiofisi kama mbunge wa jimbo la Ubungo na waziri wa nchi ofisi ya Rais mpango na uwekezaji. Ninawapenda sana kama wao wanavyonipenda. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa umuhimu mkubwa ninaomba niwashukuru wananchi wenzangu wa jimbo la Ubungo kwa ushirikiano wanaonipatia tunapoendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu ambayo inalenga kujiletea maendeleo ikichagizwa na kauli mbiu yetu, Ubungo yetu fahari yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba yangu na kitabu ambacho tumewasilisha inapatikana pia katika tovuti ya wizara yetu www.planninginvestment.go.tz. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, ninaomba sasa bunge lako tukufu lipokee na kujadili taarifa hali ya uchumi wa mwaka 2023 na mpango wa maendeleo ya taifa mwaka 2024/2025. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Mheshimiwa Bunge, kwanza nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Scientific presentation. Nikuhakikishie, tuchukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mipango kabambe, na niwahakikishie kuwa Bunge litashirikiana na serikali to walk the talk. Tuna mgeni wa mbunge wetu mpya Mheshimiwa Hamisi Yusuf ambaye amekuja kumsindikiza kwenye kiapo. Mheshimiwa Bunge, niwaombe leo jioni itapofika saa 9:30 Wabunge wote wetu tayari tuko kwenye viti vyetu kusubiri hotuba ya bajeti. Nasitisha shughuli za bunge mpaka saa 10 jioni.
Namna hiyo, mtazamaji wa Bunge TV, Naibu Spika Musa Zungu na makatibu wake ndio wanatoka hivyo baada ya waziri wa nchi ofisi ya Rais anayehusika na masuala ya mipango na uwekezaji kuhitimisha kuwasilisha hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2023 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Hivyo wabunge wanaenda katika mapumziko na baadaye basi watarejea hapa. Tunategemea kwamba waziri wa fedha Daktari Mwigulu Nchemba mapema alasiri, muda wa alasiri atakuwa hapa kwa ajili ya kuwasilisha bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Na ndivyo naibu spika amewataka wabunge wote kuhakikisha kwamba majira ya saa 9:30 basi wawe wameshafika katika ukumbi wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kusikiliza hotuba hivyo. Vivyo hivyo Watanzania na watakuwa ange kwa ajili ya kufuatilia hotuba hiyo na kuweza kufahamu ni kitu gani ambapo serikali inakuja nacho kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mimi ni Victoria Patrick, mwenzangu ni Zaneli Chiza, mkalimani wa lugha ya alama, nahitimisha naye Kudra Mnisi, na mapema tulikuwa naye Protas Mwalongo. Kwa pamoja tunasema asante kwa kuwa nasi, lakini mchana urejee nasi hapa kwa ajili ya kufuatilia hotuba ya waziri wa fedha hapa bungeni. Asante na kwaheri.
Ambao walipigana vita ya Kagera wanadai serikali. Je, serikali haioni ni wakati sahihi sasa kuandaa orodha ya wale wote waliopigana vita, waliolipwa na ambao hawajalipwa, ili watu hao waache kuhangaika huko mitaani kila mara kudai stahiki zao?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali langu la msingi nimeeleza kwamba maveterani wote waliokuwa na stahili walikwisha lipwa. Kwa hiyo hakuna anayedai. Lakini la pili, jibu la pili linaloendana na hilo ni kwamba orodha ipo, tunayo orodha ya maveterani wote kwa sababu tunaitumia kwa shughuli mbalimbali, lakini pia hivi karibuni tuliwaomba pia waweze pia kwenda kuhakiki kama kweli wamo katika orodha hiyo. Orodha ipo. Swali la pili la ambalo lilikuwa la kwanza katika jinsi ulivyoyawasilisha, lini serikali italeta sheria ya maboresho? Mchakato huu unaendelea. Tuna imani katika bunge lako katika mwaka wa fedha unaokuja sheria hii itakuwa imekamilishwa, maboresho haya ili yaweze kuletwa bungeni.
baada ya kukamilisha mchakato ndani ya serikali. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Matiko, jiandae Mheshimiwa Jessica. Mheshimiwa Matiko, jiandae Mheshimiwa Jessica.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwepo na malalamiko ya wastaafu kucheleweshewa mafao yao kwa muda mrefu sana kutokana na sababu mbalimbali ikiwepo malimbikizo ya michango yao na sababu zingine. Nikataka kujua serikali imeshachukua hatua gani kwa waajiri ambao wanachelewesha mafao haya kwa wastaafu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mafao ya wastaafu kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Matiko ameliweka, naona ameliweka kwa serikali kwa mapana yake. Kwa hiyo wastaafu wanaohusiana na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, wanaohusiana hususan na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, malimbikizo hayapo kwa sababu wameendelea kulipwa na malimbikizo, na ndio maana nimesema kwamba tunafanya uhakiki. Endapo tutabaini kwamba yapo malimbikizo, basi yatalipwa kulingana na taratibu zilizopo.
Mheshimiwa Jessica, jiandae Mheshimiwa Tarimba.
Asante. Ili tuweze kupata wanajeshi wastaafu tunategemea kuwapata kwenye programu tofauti tofauti tunazofanya ikiwemo wale tunaowarecruit kwa mujibu wa sheria. Je, serikali inatoa kauli gani kwa wale wanafunzi wote waliomaliza kidato cha sita kuripoti katika kambi za JKT?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa nia yake njema ya kuhakikisha kwamba wahitimu wote wa kidato cha sita wanaweza kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Nimeshajibu swala hili mara nyingi na hata wakati nikiwasilisha hotuba ya bajeti mwaka huu hapo tarehe 14 nilieleza pia mpango uliopo sasa hivi ni nia na dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba vijana wote hawa wanaweza kuchukuliwa, kwa sababu madhumuni ni kuhakikisha kwamba wanajengewa uzalendo na pia wanaweza kujengewa umahiri na uhodari na kuwa walinzi wa taifa letu kabla hawajajiunga huko watakakojiunga. Kwa hiyo kwa sasa tunafanya tathmini ambayo itatuwezesha kujua mahitaji ya kuweza kuwachukua vijana wote. Tathmini hii imekwisha fika mbali, na baada ya hapo bila shaka hatuwezi kuwachukua wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mpango tutakao kuja nao ni kuona jinsi gani tunaweza tukaboresha miundombinu, kwa sababu kikubwa kinachohitajika ni miundombinu ya kuweza kuwachukua vijana hawa na bajeti, ili tuweze kuwachukua awamu kwa awamu na kuweza hatimaye kuwachukua vijana wote. Kwa sasa mpango huu unaonyesha kwamba tutachukua takriban mpango huu utakuwa kama miaka 5 mpaka miaka 10, lakini hatujaukamilisha. Tunaomba kwa sababu tuliahidi hapa bungeni kuleta mpango huo, basi tutaleta mpango huo na majibu hayo ili kuweza kuipata picha kamili kwamba tutakwenda namna gani. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Tarimba.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri amekiri kwamba serikali inayo orodha ya majina ya hawa wanajeshi wastaafu waliopigana vita na wanajeshi wengine, lakini yumkini orodha hii wanayo wizarani. Je, serikali haioni umuhimu wa kushusha majina haya ya wanajeshi katika ngazi ya wilaya kwa mkuu wa wilaya ili angalau wanajeshi hawa waweze kujitambua kwamba wapo, maanake wanapata tabu ya kujua majina yao yako wapi?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Katika uhakiki unaoendelea, maveterani wote waliombwa kufika wilayani. Kwa hiyo tutaendelea na zoezi hili, na kama kuna veterani ambaye anaona kwamba anashindwa kupata haki yake, anaweza kuwasiliana na sisi wakati wowote kupitia wizarani au kambi yoyote iliyo karibu na eneo lake, na atahudumiwa ipasavyo.
Mheshimiwa Gwajima.
Jimbo la Kawe lina askari wengi sana wa jeshi la wananchi waliostaafu ambao pia ni wapiga kura wangu. Mheshimiwa Waziri, ulikuja kuonana nao wakakwambia shida zao, wanakuomba tena kama itakupendeza. Je, unaweza tena kufanya kikao uonane nao wakwambie shida zao?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kweli nakushukuru sana Mheshimiwa Gwajima kwa kuendelea kuwatetea wastaafu walioko katika jimbo lako, lakini wastaafu wote nchini. Tumeweka utaratibu ambao tutaona ni jinsi gani, sio kuja tu kwenye jimbo la Kawe, lakini kuweza kupata mahitaji yote, ushauri wote, changamoto zote walizonazo wastaafu wetu. Kwa hiyo utaratibu huo ukikamilika, tutaanza kuutekeleza. Asante sana.
Waheshimiwa, maswali yamekwisha na muda wetu umekwisha. Wageni waliopo bungeni asubuhi hii, wageni waliokaa jukwaa la Spika, wageni wa Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji kutoka Tume ya Mipango, Ndugu Lawrence Mafuru, Katibu Mtendaji Tume ya Mipango, Ndugu Frank Nyabudenge, Mkurugenzi Mtendaji Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, Profesa Joseph Semboja, Makamu Mwenyekiti timu ya Dira ya Taifa 2050, Ndugu Samuel Kirua, Mkurugenzi Mkazi Gatsby Africa, Ndugu Emil Muchwa, Mkurugenzi wa Sera UK Tanzania Green Growth Facility, Ndugu Kemi Williams, Naibu Balozi Mkurugenzi wa Maendeleo, Ndugu Evan Tarimo, Mkurugenzi Bankable, Ndugu Majaliwa Marwa, Mwakilishi wa Mkazi UNFPA Tanzania, Ndugu Angela Shayo, Mkurugenzi Mipango ya Kitaifa, Tume ya Mipango, Profesa Felista Mombo, Mkufunzi Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA, Ndugu Loya Lianga, Meneja Miradi Kitaifa, Tume ya Mipango, Ndugu Eric Kiraba, Mhariri Mkuu wa Mtandao wa Uwekezaji Tanzania. Wageni wa Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango, Uwekezaji, maafisa kutoka Wizara ya Mipango na Uwekezaji na familia yake. Ndugu Gerard Terry, Mkurugenzi Mtendaji Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Ndugu Charles Itembe, Mkurugenzi Mkuu EPZA. Ndugu Lilian Mbasi, Mkurugenzi Mtendaji TIB. Ndugu Everest Mgagaluma, Msaidizi wa Makamu wa Rais. Ndugu Nehemia Mchechu, Msajili wa Hazina. Ndugu Prosista Propa Laswai, mke wa Mheshimiwa Waziri. Ndugu Abigail Kitila Mkumbo, mtoto wa Mheshimiwa Waziri. Wageni Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha. Dr. Natu Mwamba, Katibu Mkuu. Ndugu Jennifer Omolo, Naibu Katibu Mkuu, Huduma za Hazina. Ndugu Amina Shabani, Naibu Katibu Mkuu, Usimamizi wa Fedha za Umma. Ndugu Elijah Mwandumbya, Naibu Katibu Mkuu, Usimamizi wa Uchumi. Mheshimiwa Peter Serukamba, Mkuu wa Mkoa wa Iringa. Ndugu Alfayo Kidata, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ndugu Mcha Hassan Mcha, Naibu Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ndugu David Kafulila, Mkurugenzi Mtendaji PPP Center. Dr. Baghayo Sakwere, Kamishna wa Bima TIRA. Ndugu Hadija Saidi, Naibu Kamishna wa Bima TIRA. Ndugu Meshak Anyisingise, Kamishna wa Bajeti. Wageni waheshimiwa wabunge, wageni 12 wa Mheshimiwa Alexander Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mpango wa Uwekezaji, watendaji wa kata kutoka Jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam. Wageni 38 wa Mheshimiwa Omari Juma Kipanga, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, wanafunzi wa kada ya walimu kutoka Chuo cha Kiislamu Morogoro. Wageni wane wa Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa, Naibu Waziri Madini, wapiga kura wake kutoka Jimbo la Longido, mkoa wa Arusha. Wageni 19 wa Mheshimiwa Hamisi Yusuf Musa kutoka mkoa wa mjini Zanzibar. Wageni wa Mheshimiwa Stella Alex Cooper, rafiki yake kutoka Segerea, mkoa wa Dar es Salaam.
Mgeni wa Mheshimiwa Stanislaus Mabula, mdogo wake kutoka Mwanza. Mgeni wa Mheshimiwa Festo Richard Sanga, rafiki yake kutoka Kyela mkoa wa Mbeya. Wageni wawili wa Mheshimiwa Sahisha Mafue, wahadhiri kutoka Chuo Kikuu cha UDOM. Wageni wane wa Mheshimiwa Vedasto Matayo, wapiga kura wake kutoka Musoma mkoa wa Mara. Wageni watano Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo, wawekezaji wa Modern Industrial Park kutoka Kibaha mkoa wa Pwani. Wageni saba Mheshimiwa George Mwenyisongole, marafiki zake kutoka jijini Dodoma. Wageni tisa Mheshimiwa Ali Juma Makoa, marafiki zake kutoka jijini Dar es Salaam. Wageni waliotembelea Bunge kwa ajili ya mafunzo, ndugu Lucy Mwamfupa kutoka jijini Arusha. Wanafunzi 84 na walimu 11 shule ya msingi Mwenye Heri Anurite kutoka jijini Dar es Salaam. Wanafunzi 11 kutoka Chuo Kikuu Katoliki cha Afya na Sayansi shirika la KUHAS Bugando jijini Mwanza. Wachezaji wane wa mpira wa miguu kutoka timu mbalimbali nchini Tanzania. Katibu wa Bunge anaomba kuwatangazia waheshimiwa wabunge wote kuwa leo tarehe 13 Juni kutakuwa na semina kuhusu uhuru wa vyombo vya habari na mipaka yake katika utoaji wa habari za Bunge. Semina hii itafanyika katika ukumbi wa Pius Msekwa mara baada ya kusitisha shughuli za Bunge. Waheshimiwa wabunge wote mnakaribishwa kuhudhuria semina hiyo.
Katibu. Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2023 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2024/2025.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kutoa hoja kwamba Bunge lako tukufu lipokee na kujadili taarifa hali ya uchumi wa mwaka 2023 na mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2024/2025. Pamoja na hotuba hii, ninawasilisha kitabu cha taarifa hali ya uchumi kwa mwaka 2023 na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2024/2025. Taarifa zilizopo katika kitabu hicho ndiyo msingi wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2024/2025 ambayo Mheshimiwa Waziri wa Fedha ataiwasilisha katika bunge lako tukufu leo alasiri. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuendelea kushiriki mkutano wa 15 wa bunge hili la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiwa na afya njema, amani na utulivu. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Spika, Naibu Spika na wenyeviti wa Bunge kwa kuendesha majadiliano ya bunge hili la bajeti kwa umahiri mkubwa tangu siku Mheshimiwa Waziri Mkuu alipowasilisha hotuba yake ya bajeti na baadaye hotuba za bajeti za mawaziri wenzangu. Naibu Spika, uniruhusu nitoe salamu zangu za pole sana kufuatia msiba ambao tumetangazwa leo asubuhi wa Mheshimiwa Dr. Shogo Mlozi aliyekuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi inavyoendelea kuliongoza taifa letu kwa weledi, umahiri na utulivu mkubwa. Katika kipindi chake cha miaka mitatu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha weledi na kuthibitisha uadilifu na uzalendo wa hali ya juu kwa nchi yake. Zaidi ya yote, amethibitisha kuwa kiongozi muungwana na mpenda haki. Kupitia falsafa yake ya uongozi ya 4R, amejenga maridhiano mapana ya kijamii na kisiasa na kuweka mazingira sawia ya kufanya siasa kwa vyama vyote nchini. Ametoa uhuru wa kutosha kutoa maoni bila woga wala vitisho, huku akionyesha ustahimilivu wa hali ya juu. Kiongozi wetu ameleta mageuzi makubwa katika kuweka mazingira bora ya uwekezaji na kufanya biashara. Ameimarisha sekta za kilimo, mifugo, uvuvi na madini na kuwapa matumaini mapya mamilioni ya wakulima, wafugaji, wavivu na wachimbaji wadogo wa madini. Hakika anaijenga upya nchi yetu na kupitia uongozi wake serikali na nchi yetu ipo salama. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawashukuru pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa jinsi wanavyomsaidia Mheshimiwa Rais katika kusimamia shughuli za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawashukuru Dr. Tausi Mbaga Kida, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Ndugu Lawrence Nyasebwa Mafuru, Katibu Mtendaji wa Tume ya Mipango, na watumishi wote wa Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji na watumishi wa Tume ya Mipango kwa ushirikiano wao katika kuandaa hotuba na kitabu ambacho tumewasilisha. Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo, mbunge wa Maswa Mashariki, kwa heshima aliyopata ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa naibu waziri wa nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Ninamfahamu Mheshimiwa Nyongo katika kipindi cha uhai wa bunge hili la 12 nikiwa nimefanya naye kazi kwa karibu kwa iliyokuwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma za Jamii, ambapo yeye alikuwa mwenyekiti wake. Ni mtu makini, mtulivu, msikivu, mpana wa fikra na mwenye kuthamini sana mawazo ya wenzake. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea kiongozi huyu atusaidie naye katika kuongoza ofisi yake hii. Mheshimiwa Naibu Spika,